Zilikuwa zimedeletiwa, nikaweka code zikapop.
Acha kuja hapa.
Kai babe.
Niambie, huyu ni nani?
Mi sijui, mi sijui.
Huyu ni nani? Atuji kwa nyumba aje?
Juu sasa
Mbona hukunionyesha kwa nyumba? Kumbe kuna story.
Sasa unajua mimi babe, tunaweza kwa nyumba yake tafadhali juu sasa hizi ni aibu. Sikujua itakuwa sawa. Sasa unaona nikaamua tu niwafiche wote. Nisiambie Dante na nisiambie Mark.
Una regret the fact that umekuwa ukikeep secret. Una regret the fact that mimi, wacheni niwaambie tu kweli, mimi wewe si baba mtoto, wewe mimi niliolewa place nyingine. Una regret kitu kama hiyo, unasema mimi as long as life yangu iko poa, mi am good to go.
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Sasa ni gani? Si ungeambia nani mlikuwa mnaongea na nani mambo ya passport? Unapewa opportunity uongee, unanyamaza.
Unajua
Unajua shida yako Brenda ni moja tu. Mbona hutaki kuongea? Mbona hutaki kuongea? Shida iko wapi?
Kuhusu nani?
Nani wewe mlikuwa mnaongea naye na WhatsApp? Juu hizo message ulikuwa umedelete. Najua umeshtuka kupata nimezi retrieve.
Huyo ni baby daddy. Huyu jamaa alienda Canada. Tumekuwa tukidate naye kutoka high school. So yeye unajua akafanikiwa akapata job, akaenda Canada.
Dante ama nani?
Ah, ah, huyo Mark.
Ndiye baba mtoto wako?
Eh, huyo ndiye baby daddy. So alienda Canada. So mi vile aliniacha sikuwa najua, akienda sikuwa najua kama niko na ball. Nilikuja kujua niko na ball ikiwa na one month. Alafu unajua bado tulikuwa tunajuana na huyu. So unaona, nikaona sasa juu alafu sasa najua nimebaki, so niko desperate. Nikaamua kucheza chini, nikaongea na huyu tukamove in. Ile tulianza tu, sasa unajua ye vile alijua niko na ball, alifikiria tu ni yake, unaona. Sasa na mimi singemwambia si juu. Sasa singemwambia na singekosa kukaa naye juu nimebaki peke yangu, nimejua niko na ball. So lazima ningecheza chini, unaona? Na singetaka huyu ajue, but bado tumekuwa tu tukiongea na baby daddy, nini tukipangana hata vile.
Ngoja. Umekuwa ukipangana kumeet na baby daddy?
Tumekuwa tukipangana.
So all this time umekuwa ukisingizia that Dante Junior ni mtoto wake.
Eh,
Mbona hukumwambia ukweli?
singemwambia juu sasa. Okay, singemwambia juu kitu ya kwanza nimekuwa nikikaa naye kutoka hiyo ball ikiwa one month, so huwezi change mtu tena umwambie ball si yake, unaona, na amekuwa akinitreat tu poa, amependa mtoi, yani sijaiona issue yote na yeye. So unaona, lazima ningecheza chini mpaka hiyo baby daddy ajipange anichukue, na singerudi home.
Na huyu baby daddy ako country gani?
Ako Canada.
Ako Canada. Anatumanga support ya mtoto?
Eh, sometimes ananitumianga.
Mtoto anamuonanga ama unatuma tu picha?
Ni picha tu. Ama sometimes anani video call, tunaongea kama huyo ameenda job.
Anajua uliolewa place ingine?
Ajui. Hiyo ni siri yangu.
Hajui. Passport, nimeona ya kwamba kuna process ya passport. Kuna plans za kuhama huku muende Canada?
Eh, yeye alisema tu ako sawa, sahi tunaweza enda na atatuchukua, sahi ako ready.
Atawachukua. Oh, okay. Were you planning to tell this man that okay, me before nitoke Kenya, wacha nikwambie ukweli iko hivi na hivi? Ulikuwa na plans za kumwambia?
Ah, singemwambia.
Ulikuwa umwache tu kwa giza?
Eh.
Why would you do this? So meaning you don't love Dante. Mbona ukae naye kama upendi mtu?
Ah, huyu jamaa nampenda. Nilikuwa mi nampenda tu, but sasa juu
Hii ni mapenzi gani yenye humwambii ukweli?
Siwezi mwambia kweli juu nampenda. Unajua mi sipendi baby daddy. Nimekuwa tu naye juu ya mtoto. Juu sasa sitaki kubaki na mtoto nilee peke yangu kama single mother. So unaona, na nilikaa nikaona hata nisipompea mtoto wake ama nipeleke mtoto wake, time inaweza fika maybe uone Dante akijua huyu mtoto si wake, naweza niacha na huyu mtoto, unaona? Na niliona sita make peke yangu.
So all this time unasema unapenda Dante, ndio maana ukumwambia ukweli. Una relocate, si ndio? Passport zikuje mwende.
Eh.
Ungeacha kama umeambia Dante umeenda wapi? Okay, you love this person, mbona umhepe?
Angejua, okay, singetoka kama mtu mwenye eti anatoka akienda kabisa. Nilikuwa nimepanga akitaka akiinsist sana kutaka kujua naenda wapi, nimwambie tunaenda home, naenda kuona mama afeel poa. Nimwambie nipe wiki niende nione mama, nitarudi. So nikienda niende nikienda.
Uende ukiendanga, meaning you love baby daddy more than Dante.
Ah ah. Si, okay, sipendi baby daddy.
Kama you love all of them.
Mwenye napenda sana ni huyo.
Mbona ulilocate your place? Kama siwambie huyu basi, ungeambia huyu okay, Mark, support mtoto wako, mimi kuna mwenye napenda. Mbona hungewaambia the whole truth? Baby daddy ajue wewe uliolewa, Dante ajue mtoto si wake. Maybe Dante hata ungekuja kumwambia uko na mimba ya mtu mwingine, maybe angekubali. Unajua kuna wanaume wanapendanga tu mtu vile yako. Mbona keep this secret to a point wewe umesema mi sitai mwambie ukweli na iko hivi na hivi?
Na unajua hapo mi ndiye mwenye makosa juu niliambia Dante ball ni yake, unaona? Alafu sasa ajue mtoto si wake ama ajue niko na mwanaume mwingine mwenye anasupport mtoto. Niliona sasa akijua itakuwa sawa. Sasa unaona, nikaamua tu niwafiche wote, nisiambie Dante na nisiambie Mark.
Una regret the fact that umekuwa ukikeep secret. Una regret the fact that mimi, wacheni niwaambie tu ukweli, mimi wewe si baba mtoto, wewe mimi niliolewa place ingine. Una regret kitu kama hiyo? Unasema mimi as long as life yangu iko poa, mi am good to go.
Sio sawa juu sasa unaona huyu ameniacha na sijui kama tunaweza enda tukae chini tuongee, sijui yeye amepanga aje, unaona? Na lazima niende na, sasa Canada lazima nione nitaenda juu ya mtoto, siwezi endelea kukaa na mtoto peke yangu.
Si uko na Dante?
Sasa Dante si unaona ashajua, so sidhani atakubali tena.
So decision yako wewe unaenda Canada and because of the baby.
Yeah.
But mapenzi haiko Canada, iko Kenya.
Yeah. Na iko kwa huyu.
So ashajua ukweli, si ndio?
Yeah.
Ashajua ukweli. What if akuforgive? Will you continue with the process of going to the Canada?
Hiyo nayo lazima ningeenda juu ya mtoto, lazima nitaenda nipeleke juu ya mtoto.
Juu ya mtoto.
Eh, lazima niende juu sasa hata baba mtoto tu ako sawa, amekuwa tu akisupport na ajui, so unaona, sasa unaona siwezi taka ajue niko na mwanaume, ajue pesa yenye ananitumia natumia na mwanaume, unaona, so lazima niende Canada, lazima tu nitamwacha.
Lazima utaacha Dante, you want to settle with the baby daddy. The fear is because of the baby. Wewe hutaki mtoto wako alelewe
Na single mother.
na single mother, which is wewe you are not single mother, you are married. Ama ni juu mzee hajaenda kurashia vitu kama hizo, ndio maana you are saying me I'm single as long as hakuna mbuzi ama ng'ombe umeleta, me I'm single.
Eh, but sasa unajua tulikuanga Dante alikuanga kwa hiyo process, akaniambia tulikuwa tuende bidii tukaone mama. Sasa sijui hata itakuwa aje. Mama naye anajua niko na baby daddy.
Your mama anajua?
Mama anajuanga Mark, unaona, anajua kila kitu. So mi hata sijui, mi ndiye nilijimess, mi hata sijui.
Na mam kama mama yako anakupeanga advice gani? Okay, anajua Brenda mtoto wangu alizaa mtoto, ako na bibi daddy na ameolewa place ingine, na mwenye anataka kumuoa anataka kuleta, maybe wako na process ya kuleta mahari. Your mama anakuadvice aje? Nakwambia Brenda, unajua huwezi kaa na okay, ni advice gani huwa anakupea kama mama mzazi? Je, kuambia uende Canada ama usettle na mwenye ako huku, ama nakwambia ukae na wote wawili?
Yani, so najua mzazi na yeye anafuatanga mali, anajua kuna do. Yeye advice yake ananiambianga tu wewe jimaintain uende kwa Mark, unaona? Juu anajua Mark sahi ako stable. Niambia wewe jipange tu tukuchukuliwe na Mark. Juu Mark alikuwanga amepromise mom huko ikijipa anamjengea.
So mom will support you to kuolewa na Mark, si ndio?
Na Mark, eh.
Decision yako, okay, apart from kwenda Canada, apart from the baby, you as Brenda, decision yako ingekuwa gani? Who would you choose? Ama ungechoose wote wawili? Your heart iko side ya nani? Juu hakuna vile unaweza niambia ati heart iko quarter iko hapa, nusu ingine iko hapa, there is no way. Your heart iko kwa nani?
Iko kwa Dante. Iko kwa Dante.
Iko kwa Dante, haiko kwa Mark.
Kwa Mark.
But because of the baby iko kwa
Kwa Mark.
Alright, look at that camera. Of course umekosea Dante, hiyo kuongea tu kweli. Unaweza mwambia nini akiwa pale nyumbani? Before muende nyumbani muongee, if you can talk it's okay. Ungetaka kumwambia nini?
Nataka kumwambia tu anisamehe. Na nampenda sana. Hakuli tu nitakuja kujiexplain. Na nielewe tu na nisamehe.
Na kusamehe, lakini bado akae akijua unaenda majuu.
Eh, bado juu naenda juu ya Junior. Na I'm sorry juu ya kumdanganya Junior ni wake na sio wake. But amekuwa tu sawa, amekuwa akilea mtoto na akimpenda tu kama mzazi.
Okay. So it means Dante, if you love this girl, you'll have to wait mpaka afike 18 years. Junior afike 18 years ndio aseme sasa Junior can take good care of him, ama ni aje? Hiyo ndio hesabu na kufanyia. 'Cause you are going to stay with Mark courtesy because of the baby, si ndio? Meaning huwezi acha mtoto below 18.
18.
Mark, Dante, unataka kungojea mpaka mtoto afike 18 ama ungamwambia yeye atafute mtu wa move on?
Ah, kama itawezekana ningoje.
Akungoje?
Eh.
How long? Ukienda Canada?
Hata hiyo 18 niko ready kumrudia.
18 years uko ready kumrudia. So Dante, if you have feelings to this lady, yeye anasema you can wait for 18 years, yeye ako tu sawa. Decision ni yenu, yeye akisema ni sawa ni sawa, si ndio?
Eh.
So from here utaenda wapi? Juu mzee amesema mimi if you're not going to talk the truth, vitu ziko kwa gateman. What will be your next step?
Okay, yeye anakuanga mse understand. Naweza enda niongee tu na yeye. Think atanisikiza.
You think atakusikiza?
Alafu na nimuelezee vile iko. Nione kama atanielewa ama aniruhusu tu niende.
Atakuruhusu uende. Vile nimesikia yeye decision yake ni I want to stay with the baby, mi sitaki mambo yako. Akikatalia mtoto, okay, I know there is law, hiyo nayo sijui kama anaweza manage, utafanya nini? 'Cause the victim hapa ni mtoto wenu.
So okay, mi mtoto naona sasa tukianza kusumbua juu ya mtoto, mi naona ataanza tu story ya DNA, unaona? Na najua ikifika hapo sioni akimake, unaona? So mi nitamwambia tu kuko hivi na hivi, wewe achilia tu mtoto wenyewe, ama nimdanganyilie tu naenda nipeleke mtoto afu nirudie mzalie. Nione kama atakubali.
Ni sawa. Sawa mam, na usitubebe vibaya. Na nimeona ulikuwa na ubaya na sisi ukisema na sisi sijui tumefanya hivi na hivi. Hapana, as we are here to clean the street na to ensure that people are loyal to each other na hakuna kuchezana. Tuache kucheza na mindset ya watu, si ndio? Ni sawa mam, na tumeshukuru hiyo wakati tumekuwa na nyinyi and all the best. Sawa. So guys, until next time, bye.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.